Nipo kwenye zone, I swear I feel this moment.
Whoa.
Lufa kwenye beat, yeah, you know he's the coldest.
He's colder.
Gotta grind all day, yeah, we keep it cold.
Whoa.
Kuna kupumzika paka siku we tore.
Mzika six. Yeah.
Life is not boring, ukituona tuna worry.
Whoa. Woo.
Stana lifestyle, so unajua we be smoking.
Whoa.
And we be grinding all day, yeah, that's important.
Woo.
Fly motherfuckers kama vitu we important.
We put in.
Yeah, what's good, bro?
Oya, nilikuwa nataka nikupigie vinanda vile vya Lufa pale.
By the way, Lufa mi namwita synth god kwa East Africa kwa sababu kitu ambacho hata amekionyesha kwenye ile ni synth, sio useme kwamba ni piano.
Yeah.
Ni synth, inaitwa ni synth, ni electronic pianos ambazo zinavyotengenezwa ni noises tu.
Okay. Oh, okay.
Yeah, sio ni chords wala nini, ni noises ambazo hata kodi zinatokana na noises, in case you didn't know.
Yeah.
Yeah, now you know.
I got you, my brother. Yo, that's Conboi Cannabino.
Yeah, yes sir.
Of course ni moja kati ya wasanii wa rap ambao mi kimsingi na wakubali na kuwaheshimu kutokana na kile ambacho anakifanya. Hii ni ghetto, by the way. Alright? So Jackson right here call me ghetto boy na Cannabino pia.
Yes sir.
Ukizungumzia mmoja kati ya wasanii wa rap ambao kwenye generation hii, umenelewa, ambao wamekuwa wanawainspire vijana wengi sana ambao wako magetoni. Mtu anaona da bana, unajua ghetto ndo sehemu pekee ambapo ndoto nyingi zinazaliwa. You feel me?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu akikaa na wazo akisikiza ile track Hustler, grinding all day, mtu akisikiza anaona da, kumbe man I can do it, so naweza nikatoka hapa. Inspiration ya kutengeneza tracks kama hizi zinazohusisha ghetto moja kwa moja ilitokea wapi?
'Cause we from there, cha kwanza kabisa we from there. Kwa hiyo a lot of things tunavyovizungumza vinakuja sehemu ya kutoka kwenye sehemu ya experiences.
Yeah.
Unajua na unajua katika safari kama msanii ni muhimu sana kuwa kila hatua unaopitia kuizungumza kwa sababu ni kama memory.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama na hata mimi watu wasini kusema hivyo, watu wasiniweke kwenye box kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye anazungumza tu maisha fulani hivi, kwa sababu hata kuna baadhi ya nyimbo nikiwa na feel different nikizungumza, kuna baadhi ya comment nazipokea na sio mbaya, lakini kwa zile nazozipokea they have to know kwamba I'm an artist na ni kama binadamu mwingine as a person na hisia tofauti tofauti, unajua.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Kabisa.
Lakini kitu cha kwanza, we from the ghetto.
Yeah.
Kwa hiyo hata na sisi tunachokifanya ni rap. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujielezea kwamba wewe ni nani, where you from, where you tryna go.
Yeah. Yeah, for sure.
Hivyo ndo vitu vya kwanza, lakini on a way tayari nishaelezea where I'm from, vitu vilivyonifanya niwe hivi, unajua, niwe na mentality hii sasa hivi. Kwa hiyo from here nazungumza experience zangu za mapenzi, za nini, which kila mtu anapitia.
Yeah. For sure.
Yeah.
From the ghetto, right?
Yeah, from the ghetto.
Of course ghetto kuna maisha mengi sana ambayo of course kila mmoja angeweza kutamani labda kuweza kusikia kwamba yo, hivi Conboi Cannabino for the first time anasema yo, mimi naenda natoka labda maskani naenda kutengeneza ghetto langu mwenyewe.
Yeah.
How was it? Ilikuwaje na moments zilikuwa vipi wakati ndo decide kufanya huo mchongo?
Kwenye kudecide ya siku, yani like sikujipanga like kwamba ndo sasa hivi kwamba nimejipanga kwamba ndo nataka niwe na ghetto, sijui umenielewa.
Yeah. Yeah.
Ilitokea kwamba I have to find a place for myself, niwe comfortable, niwe nafanya mitikasi yangu, yani I had to.
Inabidi. Yeah. Yeah.
Sio kama ilikuwa kwamba okay, sasa hivi sasa nimeshamaliza shule inabidi
Inabidi sasa niende niwe na ghetto langu na nini.
yeah, it wasn't like that, kwa sababu mimi kama mimi nimeanza kuwa na mentality ya kuwa naishi mwenyewe nikiwa hata sijamaliza kidato cha nne.
Yeah.
Tayari nilikuwa siko nyumbani, tayari nilikuwa nakutana na mama time to time, japokuwa nilikuwa siko mama hakuwa radhi kuniruhusu mimi, I was like young.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa rahisi ile kwamba ndo unaenda kukaa peke yako ile, lakini ilibidi tu niwe peke yangu kwa sababu like kurudi usiku. Mimi nimepata deal ya recording deal nikiwa form 3.
I was like 18 kama sikosei, 18, 19. Yeah, nilipata record deal ya kurekodi nini fresh. Kwa hiyo ikawa mazingira yangu tena yakawa sio focus ya shule tena. Focus kubwa ikawa kwenye music. Kwa hiyo nikawa naona ninachotaka kukifanya na kitu gani ambacho natakiwa nikifanye ili niwe karibu na kile ninachotaka kukifanya katika maisha yangu. Yeah, kwa hiyo nikaona kabisa kwamba cha kwanza sitaki kukaa mazingira ya nyumbani cause hawawezi kunielewa.
Hapa.
Lifestyle tofauti tayari, wao ni watu wa nyumbani na mimi nishakuwa mwanamuziki. I have to stay up late, vitu kama hivyo, early mornings, vitu ambavyo hatuwezi kuwa sawa na familia yangu. Yeah.
So ghetto ukachomoka maskani, ukaenda kuanzisha ghetto lako mwenyewe.
Yeah. Na inaanzaga tu kama inakuwa mkeka na jiko la mchina lile la 20,000. Yeah.
Au
Alafu inakwenda inakwenda inakwenda, unatoka hapa kwa sababu kodi imeisha, alafu huwezi kuendelea, alafu unajikuta kuna rafiki yako ana sehemu ambayo yeye imebaki labda miezi 3.
Kunono humu.
Unaona mwanangu, hapa mimi ninajishikiza hapa, alafu hiyo miezi 3 tutajua tutapambana vipi. Kwa yani ndio inavyokuwa mpaka unakuja unajipata sasa, unakuwa una sehemu yako kabisa kwamba okay, hapa naweza nikalipia na pesa inayozunguka na unajua zile, yeah. Ni hatua kidogo.
For sure. Lilikuwa ni ghetto lako la kwanza wakati umeanza kuchill pale nini Kinyamwezi au sio bana, unafanya mishemishe zako za muziki.
Yeah.
Ulikuwa na washikaji gani ambao unawakumbuka kwenye ile ghetto ambao unasema yo, ah, wanangu yani from the ghetto nini, we hustling?
Washikaji kiukweli mi napenda watu, najua zile washikaji zangu wale ambao nafanya nao mziki ni watu wa kwanza ambao wanajua maeneo yangu napoishi, na wengine ni sana sana majirani, bodaboda.
Kwa bana kwa Conboi wapi hapo bana? Yeah.
Kwa Conboi nini, si unajua tunaenda na chill nini, wana relax ni wanasikiza mziki, kwa sababu mimi I have like a mobile studio nyumbani na vifaa vyangu mwenyewe ambavyo ninafanya mziki mwenyewe, na rekodi mwenyewe, napiga biti pale nini, tuna vibe hata na jirani na vibe naye sometime tuna vibe hata na jirani na au bodaboda wanaokuja. Kwa hiyo kuna different kind of feeling ambayo yeah, hadi majirani wanakuja yani, si unajua yeah.
Ambao unakuwa unaipata. Na have fun, mna enjoy.
Kwa hiyo ghetto langu mi paka majirani, bodaboda wote wanajua wanaweza wakaja fresh.
Nice one. OMG mkaitengeneza au sio? How was it now?
It was a blessing, bro.
Yeah.
Yeah, OMG was a blessing. Kwa sababu who knew kama sasa hivi tutakuwa one of the best rappers is Tanzania, and not only Tanzania, East Africa. Who knew kwamba tungeweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa hip hop Tanzania na hata East Africa.
East Africa. Yeah.
Imetokea OMG, imekuja OMG. Hakuna mtu yote alijua, lakini sisi tulikuwa tuna imani na tulikuwa tunapenda tunachokifanya. Tulikutanishwa na Mesen Selekta. Shout out kwa Mesen Selekta kwa sababu sijui kibinadamu aliona nini, lakini aliweza kutukutanisha pamoja, mimi, Salmini, Lunya, kutoka sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Salmini alikuwa anatoka alikokuwa anatoka, mimi nimetoka Morogoro, Lunya he was here. Kwa hiyo kukutanishwa vile na zile energy tatu zikaform, by the time ilikuwa Clock 86.
Yeah.
Haikuwa OMG.
Oh yeah.
Yeah, ilikuwa inaitwa Clock 86, yani C L O A C K 86. Umeona, ilikuwa ndo group yetu. Kwa hiyo mpaka kuwa OMG, it was a blessing.
Yeah.
Vitu vingi tumepitia, unajua it's gonna take a while kuelezea vitu vyote tulivyopitia, lakini kwa pamoja it was a blessing kiukweli.
Yeah. Nice man.
Yeah.
Ipi ni moment ambayo unaikumbuka ilikuwa ngumu kichizi wakati mko wote OMG na mpo labda kwenye ghetto moja hivi mmechill na dai, oya, tutatoboa kweli mwanangu?
Yeah, lifestyle in music and lifestyle outside the music, vyote vilikuwa combined, vinatu, yani ilikuwa unajua mixed it up, kwa sababu ukiangalia lifestyle outside the music ilikuwa amli siku 2.
Yeah. Yeah. Du.
Yes, ilikuwa hatuli siku 2. Siku ya tatu ndo tunakutana na Godzilla, rest in peace.
Yeah.
Afu anatukuta tumelala hivi sebleni, mimi na Lunya maybe.
Ilikuwa ni wapi hapo?
Yani ilikuwa Salasala. And he was like, "Ah, damn, oya vipi?" Alikuwa anapenda kutuita like, "Oya mzee Malindingu vipi?" Kwa hiyo, mzee Malindingu, sauti zinazotoka like, "Yo bro, what's up? Yo, what the fuck man, inakuwaje?" Si unajua zile alikuwa Mnyamwezi nini.
Sana.
Ah, inakuwaje? Alitupa sisi go ahead ya kuwa tunagonga nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, unajua, lakini lifestyle outside the music ndo hizo hustle. Lakini alikuwa anaamini kwamba hawa madogo inabidi wale wapate akili, waendelee kufanya hizi harakati zao wanazozifanya. Hiyo lifestyle outside the music. Inside the music ilikuwa pamoja na hizo hustle zote, kula, usafiri kwenda stu, au sio?
So
Afu nakuta baada ya stu ile ngoma inayotoka kila mtu mnayemsikilizisha anasema, "Yo, like hii nyimbo iko mbele ya muda, hii nyimbo iko mbele ya muda, watu hawawezi kukueleweni," sijui umeelewa. You have to find something ambayo sinajua people they gonna catch up to that.
I got you.
Na sisi tulikuwa tunaona like this is gonna, unajua, they gonna catch up to this. Kwa hiyo yani unajua vitu vingi tumeshushwa kwenye magari, unajua tumewahi interview kwenye madaladala, tumesimama, tumetembea kutoka Mikocheni to Sinza, Tegeta to Mwenge. We used to do that. Me and my brother Lunya, we used to do that a lot.
Oh, oh yeah.
Lakini there's a beauty kwenye maisha, uchungu wake ndo uzuri wake, si unajua?
For sure.
Kwa sababu isingekuwa vile, mi nisingekuwa na akili the way na akili, nisingekuwa na move the way I move, pia na kaka zangu pia isingekuwa hivyo.
Yeah.
That's why we are here right now, kwa sababu ya hayo mafunzo yote ambayo, you feel what I'm saying, hayo tuliopitia.
For sure. Yeah. Noma sana mwanangu. Unajua siku mbili kukaa bila chochote kitu.
Yeah, 2 days, 2 days, alafu ishakuwa 2 days hapa hapa, ishakuwa 2 days bila kula nje ya mji.
I can feel it.
Tumeenda kupambania show ambayo tukashushwa, tukapanda kuforce tena, afu tulivyofika mkoani hakuna mtu anayetujua, hakuna mtu hayuko tayari tuingie hata kwenye uwanja kuwa hata backstage, na hatujala. Kwa hiyo tukalala ile siku na kesho yake, lakini tulifanikiwa kuperform.
Yeah.
Kesho yake tukaahidiwa kwamba mnaweza kwenda mkoa mwingine. Tulivyoenda mkoa mwingine tukakutana na kaka yetu sasa, akatuambia, "Yo, like, oya vipi, mbona kama mnataka mfe, like what's going on?"
Yeah.
Sasa, "Oya bro, hatujala sisi, tumetoka Dodoma, hatujala na tuko hapa."
Yeah.
Na bro akatupa hela tu. Kwa hiyo pale ikatupa akili kwamba yo da, hapa hatuwezi kukata tamaa mwanangu, manake hatujafa na tumekuja tumekula, tutachelewa tukula, lakini hatuwezi kufeli, sijui umenielewa?
Yeah. I got you, my boy.
Yeah mwanangu, kwa hiyo yani dai bwana, Story ni nyingi, lakini unajua zile kuna uzuri wake, kwa sababu uzuri wake ndo huu, yani sasa hivi tuko pale.
Noma sana. Yeah. I got you, my nigga.
Yeah.
Na of course sasa hivi ukizungumzia OMG umeshafanya vitu vikubwa sana. Na
Bado we still on a road, lakini alhamdulillah.
yeah, at least.
Yeah.
Yeah. Mlikutana vipi na Country Boy na Mama Mandingo mpaka sasa hivi mnamrespect sana kwa mchango wake, umeelewa?
Yes.
How was it moment ilikuwa vipi wakati mme link up na Country Boy?
Mi story yangu na Country ilikuwa tofauti kwa sababu kila mtu kakutana naye tofauti.
Okay. Yeah.
Mi nilikuwa Morogoro na kila mtu alikuwa anakuja Morogoro kuperform, ilikuwa mi lazima nifungue show, ilikuwa lazima nifungue show, na nilikuwa mdogo sana. Walikuwa wanakuja wengi, wakina Jux, wakina nani, wakina Wema Sepetu, walikuwa wanakuja wengi. Mmoja alikuwa anakuja Country Boy. Saa one time alikuja akatukuta kule tuna rap, afu rafiki yake ambaye ni backup vocal wake alikuwa Country, Kachi, alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nilivyokutana naye Country, akasema, "Yo, are you like from here kweli mwanangu, unatokea hapa hapa Morogoro?" Nikamwambia, "Hamna, mi hapa nimekuja ndio tumemove na bi mkubwa nini na kama miaka 5." Akasema, "Yo, you got something for real." Lakini to be honest with you, lifestyle yangu ambayo nilikuwa naishi kipindi hicho ilikuwa mbaya sana.
Yeah.
Let me take my time explain it.
Yeah, let's go.
Nilikuwa mdogo ndo ninakuwa, afu nikawa exposed na vitu vingi kwa sababu ilikuwa nakuwa afu tayari nachana sana Kiingereza, najuana na watoto wa Brazili, wa Marekani, ndo watu ambao na hang nao, watu wa immigration Morogoro ndo watu ambao nilikuwa na hang nao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa nikawa exposed na lifestyle fulani hivi ambayo kwa umri mdogo nikawa nakula sana bata, Silali, sikai nyumbani, nalewa sana, unajua zile Casanova, you feel what I'm saying?
Yeah, I got you, my brother.
Sijui umeelewa? Alafu kwa umri mdogo nakuwa na wanawake tofauti tofauti hadi wakubwa, sijui umeelewa?
I got you. Yeah.
Sababu ya namna nilikuwa naishi, naonekana na nini.
Unaishi.
Lakini by the time nakutana na Country, Country aliniambia, "Yo mwanangu, like you got something, lakini your lifestyle."
Yeah.
Nikamwambia, "Bro, I'ma be honest with you, if I get a chance to move out here, nikaja Dar es Salaam tena, I'm gonna change na hakuna mtu yoyote atakayekuja kuamini kwamba mimi nimechange."
Yeah.
Na yeye mwenyewe akuamini, lakini boom, siku ambayo Country ndo nilianza kujuana naye hivyo, yani sijui umeelewa, kwamba anasema, "Oh, you got something, afu kachi nini mwanangu, mimi ningekuchukua tungekuja da, lakini you have this lifestyle ambayo yani noma sana, ni unyamwezi mwingi sana."
Yeah.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ikawa kama Mungu alinicheki Mesen Selekta akaniambia, "Yo, njoo Dar es Salaam."
Yeah.
Kumbe huku Mesen kwa story kwamba Mesen alinisikia akasema, "Country, kuna dogo msanii wangu anasoma Marekani, nataka nimlete nini, unajua noma sana, hebu msikilize."
Yeah.
Hiyo kipindi kwa sitaki kabisa kuelewa masuala ya Kiswahili wala nini, kwa mimi ni Unyamwezi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Mesen alivyomsikizisha Country, Country akamwambia, "Yo, vipi mwanangu, huyu dogo mimi naweza kukuletea, mchizi asomi Marekani wala nini, unajua huyu jamani wa kitaa kutoka Morogoro, sio Marekani."
Moro Town ni hapo tu.
Kwa hiyo Mesen ndo akanicheki, nikaja, ndo tukawa ile tuka click ile kabisa na Country kama dama to dama ile kwamba my brother mikasa esukasa nini, my place is your place.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ilianza kama anakuja kwenye show ananikuta Morogoro, nafungua show and he be like, "Damn mwanangu, mbona huyu dogo ni noma sana, inakuwaje inakuwaje GQ vipi?"
Yeah. Yeah. Yeah.
Na by the time nakutana na Country nilikuwa kwa GQ.
Yeah.
Unamjua GQ?
Okay. Yeah.
GQ ni video director.
Okay. Mara nyingi mlikuwa mna mention kwenye baadhi ya track zako pia.
Yeah, lakini yeah, GQ ni mtu ambaye ndo amenipa record session ya kwanza, akaniambia, "Mwanangu, utarekodi popote kwa sababu you have that tone.
Jiki. Yeah, man.
Wewe talk your stuff, yani talk crazy, lakini one thing kenye maana sana, it has to like sound good before it even makes sense.
Yeah.
Wewe una tone ambayo mwanangu, popote unapata deal mwanangu. Kwa hiyo talk your shit." Yeah, kitu kama hicho.
Wow. Sounds very nice, my brother. Ni mapito fulani ambayo kimsingi pia yana make sense kwa ajili ya kutengeneza ile impact ya maisha kamili. So maisha una tafsiri vipi? Mtu akikwambia maisha ni nini yani? Unajua mtu akwambia maisha ni nini yani?
Maisha daise, ujue maswali mengine unaniuliza mimi ni mtu wa kumeditate sana ujue.
Yeah.
Maswali mengine nadhani hapa sio ni sehemu ambayo watu wakisikia naweza kawa vizito sana kwao pia. Ili kuelewa maisha sana inabidi pia uelewe kuhusu kifo.
Yeah.
You will understand about life.
Yeah.
Kwa sababu until now mimi nimekaa na wewe, not me, cause mimi naelewa kuhusu hiki kitu.
Yeah, for sure.
Tulivyokaa hapa kwamba hata in this room tunaogopa kufa.
Yeah. Kweli.
Sawa, but not me. Tunaogopa kufa yani. Lakini ili kuelewa haya maisha you have to understand death kwanza, kifo. Ukishaelewa kuhusu kifo, haya maisha wewe utaelewa sasa vizuri. Kwa hiyo sasa ili maisha hapa tuelewe definition yake, inabidi nikuelezee labda kufa.
Yeah. Na ukishaanza kupiga hesabu kufa tena da.
Sijui umeelewa. Simeelewa bro, simeelewa.
I got you. Yeah.
Kwa sababu tunaogopa kufa, hofu yetu ni kufa. Kama tukifa kuna some, yani a lot of stuff, lakini maisha ni kitu kikubwa kipana sana na dai bwana, ni noma sana.
Yeah. Noma.
Maisha ni kufa.
Yeah.
Maisha ni kifo, ndo maisha. Yes, kwangu mimi maisha ni kifo.
Yeah.
Mi hapa sasa hivi I'm just tusemeje, bado yani sijaishi. Bado sijaishi hapa sasa hivi yani. Bado nipo katika purpose yangu yani.
Yeah.
Kwa hiyo natembea katika ile purpose, lakini ili kusema kwamba nimeishi, manake nimeshamaliza.
Yeah. Ushamaliza.
Kabisa. Yeah.
Nice man. Iko tough lakini ni kitu cha msingi.
Ah, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri kwa sababu we don't really die. Yeah.
Noma sana. Kwenye ngoma yako ya Bonanza, of course, ni moja kati ya track ambazo nilikuwa napenda sana kuzisikiliza nikiwa nimechill magetoni. Unajua umezungumza lifestyles nyingi sana mule ndani. Ukazungumza kuhusiana na uko home, uko ghetto, umechill ghetto. Alafu mama kama ni mjamzito, I think. Mama ni mjamzito and yani hujui nini cha kufanya kwa sababu you don't have anything to do about it. Ilikuwa ni wakati unatengeneza hiyo ngoma ya Bonanza ulikuwa unafikiria kitu gani, na ilikuwa ni maisha yako halisi ambayo ulikuwa unayapitia at that time au ilikuwaje?
Sio Bonanza kwenye that part haikuwa maisha yangu halisi kwa sababu nilielezea kama I'm only 25, 25, what about nikifika 35, 25, I'm fresh out of college, nini nini, hivyo vitu nilikuwa nimeona ujumbe kutoka Instagram. Kuna watu wengi wananitafuta kwamba nimesikia Till I Die au nimesikia wimbo fulani umenigusa mi namna fulani. Hizi nyimbo ni hisia zangu tu mimi sometime najua nazitoa, lakini inaenda people they are relating to that story, wanavyorudishia, unavyorudi kwangu tena mimi nachukua vile natengeneza pengine wimbo mwingine kutokana na feedback unajua nazozipata. Moja ya feedback nilioipata, huyu kijana amemaliza chuo, kama sikosei ilikuwa ni Dodoma amemaliza au hapa hapa Dar es Salaam, lakini katika stori zake ananiambia vitu vingi kwamba anasoma na mwanamke ana mimba, unaona zile, na yeye ni dogo ambaye anategemea boom nini, yani ni vitu fulani unajua zile yuko in mixture, alafu inabidi apange. Kwa hiyo ile hela ambayo anatumia nyumbani ndo alopangia ilo ghetto ambayo anaishi tena na mwanamke ambaye nyumbani they don't know that, hawako na taarifa yuko nyumbani na huyo mwanamke ambaye huyo mwanamke ana mimba, mimba ambayo hawajui wanachokifanya, sijui umenielewa, na chumba kimoja tu cha kupanga, hawana future. Future yenyewe ina depend na shule ambayo yupo. Kwa hiyo ili kufupisha ile story, mi nikaona kwamba watu wengi kama sasa hivi Tanzania, nahisi sio Tanzania, nahisi Afrika au dunia, tuna janga tunapitia, pengine hata hatujui, janga la kuwa single parents. Watu tunazaliwa, tunazaa, lakini mwisho wa siku hawa watu wanakuwa separate, they go separate ways, afu mtoto anakuwa katika figure moja, ikiwa mimi nimekuwa katika figure mbili zote. So nimeangalia hicho kitu kuona kwamba okay, sio tu mchizi ambaye ametoka college, okay, 25, hawa washikaji wengi wa 25 hapa ndo kuna yani ndo kuna mitikasi mingi hapa, 20 mpaka 28 mpaka 30, si unajua?
Mitikasi mingi,
Kwa hiyo nikasema nizungumze hiyo age, lakini hiki kitu nachokizungumza, I'm pretty sure kwamba watu huko wanaelewa kwamba hiki kitu cha mtoto kutokuwa na future, kuzaa alafu mtoto anabaki katika hiyo story nilioelezea, unajua mwisho wake inakuja kuwaje? Manake hapo wanakuja kuachana, kwa sababu mwanamke hawezi kuvumilia hayo maisha ya hapo yani, sijui umenielewa. Na huyu jamaa bado alikuwa hayuko tayari kwa hicho kitu, kwa hiyo anatengeneza yule mtoto ambaye anakuwa bila figure ya mama na baba, sijui umenielewa bro? That's crazy. Ndio maana nikasema hivyo, lakini haikuwa inanihusu mimi. Mi bado sina mtoto yani, kiukweli.
Nice man, yani ni vitu fulani hivi conscious sana.
Yeah.
Yeah.
Mageto, pindi flani la ghetto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto, la ghetto, pindi flani mageto, la kusikiza ukiwa ghetto, pindi flani la ghetto.